Mara nyingi ukitaka kuingia katika moyo wa mama ambaye mmekosana naye ama ambaye mlikuwa na tofauti, basi tumia njia ya kumpenda mwanaye ampendaye kwa dhati. Nadhani hii ndio njia ambayo anaitumia Wema Sepetu kwa sasa, kwa sababu amebadilika na hataki kuwa na maadui wengi. Kama ambavyo nafahamu, wiki iliyopita mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na mtoto wa nne wa Zari The Bosslady, Tiffah ama Latifa, alitimiza umri wa miaka 5. Watu wengi sana wamempongeza kupitia Instagram kwa sababu Tiffah ni mtoto apendwaye kweli kweli. Miongoni mwa wale ambao wamempongeza ni Wema Sepetu, ambaye tunafahamu kwamba yeye na Zari The Bosslady huko nyuma walitupiana maneno makali kweli kweli, walitukanana matusi yote unaweza kuyafikiria. Lakini wanasema muda unaponya, mambo haya yanazidi kupungua, na pengine kwa Wema Sepetu hana bad blood tena, haoni ulazima tena kuendelea na ugomvi huu. Amempongeza mtoto huyu Tiffah kwa kutimiza umri wa miaka 5 kupitia Insta story. Ameweka picha ya mtoto huyo na kuandika "a pretty little girl named Tiffah", kwamba msichana mrembo aitwaye Tiffah. Happy fifth baby Tiffah Dangote, you are a superstar baby girl Princess Tiffah. Ni kitu kizuri sana kikweli kuona kwamba Wema Sepetu sasa hivi haoni kama kuna ulazima wowote wa kuendeleza beef ama utofauti na Zari The Bosslady. Of course anaweza kama amefanya hivi kwa ajili ya Diamond Platnumz, lakini kwa sababu ni mtoto wa Zari amefanya kwake pia. Pengine kuna uwezekano huko mbele ya safari hawa watu wakaja kuwa na urafiki, kitu kama hiki kinaweza kikatokea, au unaona kwamba haiwezi kutokea? Yani kwamba Zari The Bosslady na Wema Sepetu wakaja kuwa washikaji, wanapostiana, wanasapotiana na vitu kama hivyo. Hebu niambie katika sehemu hiyo ya comment unaonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.